Aya hizi zinazungumzia kosa la mwanzo la mauaji katika ulimwengu wa binadamu. Allah anasema watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi. Anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wasomee watu wako habari ya watoto wawili wa Adam kwa haki. Ni kisa au tukio la kweli limetokea katika ulimwengu huu, kwa hiyo wasome kupitia kisa hicho. Idh qarraba qurbanan, hawa watoto wawili walitoa sadaka, walifanya amali ya kujikurubisha kwa Mola wao. Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, sadaka ya mmoja wao ilikubaliwa na mwingine haikukubaliwa sadaka yake. Qala, yule ambaye sadaka yake haikukubaliwa akasema kumwambia mwenzake ambaye sadaka yake imekubaliwa, kamwambia la aqtulannaka, wallahi nitakuua. Sasa muamuzi mwingine, adhabu anakuja kupewa mwingine, la aqtulannak, mtu anamwambia ndugu yake wallahi nitakuua. Qala, aliyetishiwa kifo akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, utaratibu ulivyo si vinginevyo ila wanaokubaliwa mbele ya Allah ni wale walio katika usawa, waliopatia wacha Mungu. Tumefanya kitu kama kura, lazima mmoja akubaliwe kuwa huyu ndo anayestahiki na mmoja akataliwe. Muamuzi wa hili sio mimi wala wewe, ni Allah. Sasa Allah humkubalie yule ambaye huyu ndo yuko sawa, huyu ndo mwenye kustahiki, kwa sababu katishiwa kifo. Aliyetishiwa kifo akasema hivi, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, kama utaninyoshea mkono wako kwa ajili ya kuniua, ma ana bibasitin yadi ilaika liaktulaki, mimi sitanyoosha mkono wangu kwako, sitakunyooshea mkono wangu kwa ajili ya kukuua. Maana panapo mapigano kila mtu huwa anataka ushindi. Angelisema ukitaka kuniua tutauana, sitokubali, nitajilinda. Kaambia kama umekusudia shari hiyo, mimi sitoshiriki kwa aina yoyote kwenye hiyo shari. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Allah Mola wa walimwengu. Munasaba wa aya hizi na aya tulizomaliza katika darasa iliyopita, tulikuwa tunaelezewa kisa cha wana wa Israeli walivyomuasi mtume wao kwenye amri inayotoka kwa Mola wao, wakaikataa kwa makusudi, hali ya kuwa wanajua ni amri ya haki ya halali, lakini wakaikataa kwa inda. Lamma dhakara taala tamarrudu bani Israila wa isyanihim, baada ya Allah kututajia jeuri ya wana wa Israeli na uasi wao, li amri llahi, wameasi amri ya Allah na wakaifanyia jeuri hiyo amri, fi qitali aljabarin, walipoambiwa wakapambane na watu ambao wao wamewaita majabari. Na in fact hapakuwa na mapambano, walijitisha wenyewe, ingieni humo, ni amri wamepewa. Aliyewapa amri ana uwezo wa kila kitu. Wakajitisha wenyewe, wakasema walioyasema, halafu mwisho wakafanya maamuzi, hatuendi, kapigane wewe na Mungu wako. Kwa hiyo wameasi amri halali.
Baada ya kututajia uasi huo Allah wa Bani Israil, dhakara qissata ibnai Adama wa isyani Qabil. Allah hapa ndo anatuwasilishia, anatuunganishia kisa cha watoto wawili wa baba yetu Adam. Yani watoto hawa baba yao ni Adam na mama yao Hawa. Sote sisi tunaitwa watoto wa Adam, lakini kwenye generation nyingi zilizofuata baadaye, hawa ni watoto aliozaa Adam mwenyewe na mkewe. Mmoja katika watoto wake kaasi amri ya Mola wake, anaitwa Qabil. Isyanu Qabil amra Allahi wa iqdamihi ala qatl an-nafsi al-bari'a, uasi wa Kabili wa kuikataa amri ya Allah na kuiendekeza nafsi yake katika tendo la kuua mtu asiye na makosa. Chuki zake tu basi, kaamua auwe mtu asiye na makosa au nafsi isiyo na makosa, allati haramaha Allahu, Allah ameharamisha kuuawa nafsi ya mtu asiye na makosa. Kwa hiyo mtoto huyo mmoja wa Adam kafanya kosa hilo kwa jeuri tu, kwa maksudi, pasi na uhalali wa kufanya hivyo. Falyahudu, kwa hivyo hawa Mayahudi tuliomaliziwa kusomewa kisa chao, iktafu fil isyani, wameigiza katika kuasi kwao, awwala asin, kumuigiza muasi wa kwanza, lillahi fil ardi, aliyemuasi Allah katika ardhi hii. Wameigiza, wamefuata. Fatabi'atu sharri fihim mushtaqatun, fatabi'atu sharri fihim mushtaqatun min waladi Adam al-awwal, tabia ya shari walionayo Wayahudi ni kopi, wamekopia kwa yule mtoto wa baba yetu Adam. Tabia ile ya mwanzo wanayo hawa jamaa. Fashtubihat alqissatani, vimefananishwa visa hivi viwili, vimeambatishwa pamoja visa hivi viwili, cha Mayahudi tulionao hivi sasa na hao watoto wa mwanzo wa baba yetu Adam. Min haithu tamarrudi wal isyani, ufanano wao ni tabia ya uasi na jeuri, jeuri na uasi. Thumma dhakara taala, kisha Allah akataja baada ya kisa cha watoto wawili wa Adam, uqubata quta'i tariqi. Aya zinazofuata baada ya kisa cha watoto wawili wa Adam, Allah ametusomea, anatufundisha adhabu wanayostahiki kupewa majambazi, wale wenye kupora misafara ya watu majiani, wakadhuru watu, wakapokonya mali zao. Imetajwa hukumu yao baada ya kisa cha hawa watoto wawili wa Adam, uqubata quta'i tariqi, adhabu wanayopaswa kupewa wakata njia, wasuraqi, na wezi, alkharijina an amri dawlati. Hawa siku zote wanakuwa wanaasi sharia za nchi, wanatoka nje ya taa ya sharia za nchi, sharia za dola. Walmufsidina fil ardi, na hawa wanakuwa ni watu wanaofanya ufisadi katika ardhi au katika nchi. Sharia yao, hukumu yao imeelezewa hapa mbele.